Habari ndugu mtazamaji wa Joy Gospel TV, karibu tena katika kipindi chetu Tuzungumze kinachorushwa kupitia studio zetu za Joy Gospel TV. Karibu tena, leo tumekuandalia mada nzuri ambayo itakuangazia masuala mazima ya ihusuyo jamii na saikolojia kwa ujumla. Mimi ni Rehemali Robert, mwanasaikolojia, afisa ustawi wa jamii na mawasiliano. Karibu tena, ungana nami tuweze kuona mada hii nzuri ambayo kwa namna moja au nyingine naamini itakujenga, kukuimarisha na kukusogeza hatua moja kwenda nyingine. Karibu sana. Kumekuwa na semi mbalimbali ambazo zinaashiria mambo fulani fulani yanayoendelea katika jamii zetu na tumezitumia kujifunza na kupima mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katika maisha yetu na jamii zetu kwa ujumla. Wapo wanaosema kwamba hakuna marefu yasiyo na ncha, lakini pia husema hakuna lenye mwanzo lisilokuwa na mwisho. Usemi huu tunaweza kuutumia pia katika masuala ya mahusiano, kwamba mahusiano yana mwanzo lakini yana mwisho pia. Ukiangalia mahusiano ya uchumba, mahusiano ya urafiki, ujamaa na kadhalika na kadhalika. Lakini mwanzo wa mahusiano mara zote huwa ni mzuri, lakini mwisho wake wakati mwingine na mara zote huwa mmojawapo au wote hubaki na maumivu. Lakini hatuwezi kukataa ukweli kwamba kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na mahusiano vivyo hivyo yanakuwa na mwanzo na mwisho wake pia. Ndio maana leo nimekuja na mada yetu hii inayosema unawezaje kuishi kwa furaha baada ya kuachana na mtu uliyempenda sana, au kwa lugha nyingine tunasema unawezaje kumove on baada ya breakup. Unawezaje kumove on baada ya kuachana na mtu ambaye ulimpenda sana na huenda kwa namna moja au nyingine imekuumiza sana. Kama nilivyokwisha kusema mwanzo kwamba inabidi tukubaliane na ukweli kwamba hakuna kitu ambacho kinadumu duniani. Vivyo hivyo mahusiano, especially mahusiano ya uchumba yanayoelekea ndoa, mahusiano ya urafiki na kadhalika, ni kitu ambacho ni kizuri kinakuwepo, lakini wakati mwingine inalazimu mahusiano yao yafike mwisho. Basi sasa leo tutaona kwamba ufanye nini ili kupona au uweze kumove on, kuendelea na maisha kwa furaha baada ya kuachana na mtu ambaye huenda ulimpenda sana. Jambo la kwanza ambalo tutaenda kuliona litakalo kusaidia kupona au kuweza kuendelea na maisha kwa furaha baada ya kuachana na mtu unayempenda au uliyempenda sana ni kujijengea mtazamo wa kwamba hakuna kitu kinachoishi milele chini ya jua. Hakuna jambo ambalo linadumu siku zote. Mambo yote yanapita. Maisha yanapita, kila kitu tunachokiona chini ya jua kinapita. Kwa hiyo ili uweze kusaidika kupona na kuweza kukubaliana na jambo hilo, lazima ujenge mtazamo huo ndani yako kwamba kila kitu sio permanent katika dunia. Mambo yanapita, mambo mengine yanaanza kwa uzuri na ushawishi na raha ya ajabu, lakini mambo hayo yana mwisho. Vivyo hivyo chukulia mtazamo huo kwa upande wa mahusiano kwamba yes, nina mtu wangu, mchumba wangu, na sio hivyo tu, wakati mwingine watu wengine wameachana, ni wanandoa, lakini imefika mahali wameachana na hawawezi kurudiana tena. Ni jambo la kusikitisha na baya, hatutamani liendelee kutokea katika jamii zetu, kwa sababu takwimu kila siku zinazidi kuonesha ongezeko la talaka na ndoa zinazovunjika. Kwa hiyo hata kama ni ndoa, tena ndoa ya Kikristo, nayo pia tunaona kwamba ina ukomo, maana kuna mahali tunaambiwa mpaka kifo. Kwa hiyo kifo ni moja ya sababu ambayo inaweza ikatenganisha wanandoa wawili wanaopendana. Sasa mtu atawezaje kuishi katika namna ya kukubaliana na hilo? Lazima ujenge mtazamo kwamba hakuna kitu kinachodumu chini ya jua, mambo yote yanapita, kila kitu kinapita. Kwa hiyo wewe kama ni msichana ama ni mvulana, ulianzisha mahusiano ukiwa na malengo ya kufika mahali fulani, lakini bahati mbaya au kwa makusudi ya Mungu imetokea mahusiano hayo yamevunjika. Usijiue, usisikie vibaya ukajipoteza wewe mwenyewe. Jenga mtazamo kwamba mambo yanapita.
Kama sio mpango wa Mungu, kama haikupangwa huyo mtu uishi naye for life, basi itafika mahali inabidi mahusiano hayo yaishe. Wakati mwingine tunalazimishia kuendelea na mwisho wa siku tunaangukia katika uharibifu na matatizo makubwa, kwa sababu tumeshindwa kukubaliana na ukweli kwamba kuna mwanzo na kuna mwisho. Tunatakiwa kuachilia maisha yaendelee. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kwamba ufanyeje au utawezaje kuishi kwa furaha baada ya kuachana ama kutengana na mtu uliyempenda sana. Jambo la pili ni kwamba jitengenezee furaha ndani yako. Source ya furaha, chanzo cha furaha, chemichemi ya furaha itokee ndani yako mwenyewe. Furaha yako isitegemee watu wanaokuzunguka au vitu. Furaha yako iwe ndani yako mwenyewe, uitengeneze wewe ndani yako, ili hata kama atatokea mtu uliyempenda sana na ambaye anaongezea furaha yako akakudisappoint au akakuumiza, usije ukapotea na kujipoteza wewe mwenyewe na kuvunjika vunjika kwa kiasi ambacho kinaweza kikakuathiri vibaya. Ili mradi furaha yako inatokana na wewe mwenyewe, iko ndani yako, utaweza kuhimili hiyo mishindo, maumivu na mpasuko huo, kwa sababu unayo chemchemi ya furaha ndani yako. Mtu unayempenda ameongezea tu ile hali ya furaha na kufurahia maisha, lakini ile chemchemi hasa ya upendo inatokea ndani mwako. Kwa hiyo jambo la pili hilo, kwamba source ya furaha yako, chanzo cha furaha ulionayo iwe inatokea ndani yako wewe mwenyewe. Usitegemee watu wengine, usitegemee mpenzi, usitegemee mchumba, usitegemee kitu chochote. Pamoja na kwamba vitu hivyo vinaongeza furaha katika maisha yetu, lakini chanzo kiwe kinatokea ndani yako mwenyewe. Tengenezee mazingira ya kujitengenezea furaha na kujisimamia katika eneo hilo kihisia. Lakini pia jambo la tatu, itakapotokea umeachana au kutengana na mtu uliyempenda sana, jambo la kufanya la tatu, jipende na ujithamini. Kumbuka kwamba wewe ni wa thamani kabla ya mtu mwingine yoyote kuingia katika maisha yako. Mara nyingi watu wakiachana na wapenzi wao au watu waliowapenda sana wanaanza kujikataa, wanaanza kuacha kula, wanaanza kuacha kuoga, wanabadilisha routine zao, wengine wanakunywa vilevi, tumia madawa ya kulevya na vitu vinavyodhuru maisha yao kwa sababu tu hawajithamini. Hawajithamini, wamejiweka nyuma katika eneo la kujithamini na kujipenda. Wamevunjika vunjika kiasi cha kwamba hawaoni ile thamani yao tena, wanaona kile kitu kilichoondoka katika maisha yao. Kwa hiyo jitahidi sana kujithamini, kujipenda. Jiepushe na mambo ambayo yanaweza yakaharibu maisha yako moja kwa moja. Kumbuka kwamba watu wanakuja kwa muda na kuondoka. Tumia nafasi hiyo kujijenga na kuzidi kuongeza nguvu katika maisha yako na mambo yako yaende vizuri. Jijenge katika maeneo yote. Usikae sasa wewe ni kulia, ni kufanya vitu vya ajabu. Jitahidi kujithamini na kujipenda, wewe ni wa thamani sana. Utakapoacha kula, utakapoacha kufanya vitu vya maendeleo, utakapoanza kutumia vilevi unaweza ukapoteza kazi. Utakapoanza kutumia vilevi kupindukia unaweza ukapata ajali, unaweza uka misbehave, ukaharibu kazi yako na vitu ambavyo vingeweza kukuendeleza kimaisha kwa namna moja au nyingine. Tunasema kwamba katika namna ya kushughulikia mambo yako yahusuyo mahusiano ama kuachana na mpenzi wako ama mchumba wako, katika kumtafuta mtu mwingine, hakikisha hujipotezi wakati unamtafuta mtu mwingine katika maisha yako. Jitahidi kutokujipoteza wakati unamtafuta mtu mwingine katika maisha yako, sababu wewe ni muhimu sana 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 katika maisha yako. Na inabidi tuamini, tufike mahali tuamini kwamba kila mtu katika maisha yetu anakuja kwa sababu. Tunakutana na watu wengi katika maisha. Wakati mwingine hatuoni zile nafasi tunazozipata na vile vitu tunavyovijenga na vinavyojengeka ndani yetu baada ya kupita katika mikono ya watu fulani.
Watu wanakuja kwa ajili ya makusudi mbalimbali. Watu wengine wanaletwa kwako, utawapenda sana, lakini sio watu ambao watadumu katika maisha yako. Kuna watu wanaletwa ili kukufundisha mambo fulani fulani ambayo yatakuwa msaada kwako baadaye. Kuna watu wanaletwa ili kukukomaza katika maeneo fulani. Kuna watu wanaletwa ili kukuandaa kwa ajili ya kazi ya muhimu ya baadaye, huenda kusaidia watu ambao watapita changamoto kama hiyo unayoipita katika hiyo breakup. Kuna watu wanaletwa katika maisha yako ili kukupruni. Inawezekana kuna vitu havijakaa vizuri, unapruniwa, unaandaliwa kwa ajili ya maisha ya baadaye. Kwa hiyo kila mtu unayekutana naye katika maisha yako, chukulia kama nafasi ya kukua, nafasi ya kujifunza, nafasi ya kurudi katika mstari ili kuwa mtu bora baadaye katika maisha yako na maisha ya watu wengine. Isikufanye sasa kupoteza ule uwezo wako, kupoteza ile heshima yako, kupoteza vitu ambavyo huenda umevijenga muda mrefu katika maisha yako, lakini kwa sababu tu umeachana na mtu fulani, umeshindwa kutambua kwamba ni nafasi ya kujifunza, ni nafasi ya kukua, ukatumia yale maumivu kujiharibu wewe mwenyewe. Kwa hiyo jitahidi, jitahidi, jitahidi kujijali, jitahidi kujifunza katika kila jambo utakalopitia katika maisha yako. Lakini jambo la nne, itakapotokea umeachana na mtu uliyempenda sana, na unaumia kweli, una maumivu ndani, wakati huo ndio wakati wa kuwa karibu na Mungu zaidi kuliko mtu mwingine yoyote. Watu wengi wakishapitia katika breakup ndo wanaanza kunywa mapombe. Mwingine alikuwa hawezi, hanywi pombe, ndo ataanza kunywa pombe, ataanza kujichanganya na marafiki wabaya na watu wabaya, ataanza kujiingiza katika mambo machafu, mambo mabaya na kuharibu maisha yake kabisa. Wengine wameangukia kwenye ulevi hawakurudi tena kuwa kawaida. Wengine wameangukia kwenye uvutaji wa madawa ya kulevya, na wengine wameingia kwenye toxic relationships. Wengine wameingia kwenye mahusiano ambayo ni mabaya zaidi kuliko hata hayo ambayo walitoka, kwa sababu tu wakati ambao waliumizwa, badala ya kukimbia na kuwa karibu na Mungu, walikimbilia watu au vitu vingine. Ukiwa karibu na Mungu itakusaidia kwanza kuwa na mipaka, itakusaidia kupata control, itakusaidia kusimama katika site nzuri baada ya hata kama una maumivu kiasi kikubwa. Itakusaidia kutembea katika misingi ambayo itakulinda wewe na italinda pia watu wengine ambao wanakuzunguka na hata huyo ambaye umeshaachana naye. Acha kujiingiza kwenye makundi mabaya, acha kukimbilia kuingia kwenye mahusiano mabaya kwa sababu tu una hasira na kisasi au mambo kadha wa kadha. Lakini jambo la tano ambalo unapaswa kufanya unapojikuta umetengana ama kuachana na mtu unayempenda sana, unaweza kumove on kwa kufanya majukumu yako, kuendelea na routine zako. Kama ulikuwa ni mtu wa mazoezi, endelea kufanya mazoezi. Kama ulikuwa ni mtu wa shughuli fulani, endelea kufanya shughuli zako kama kawaida. Hiyo itakusaidia na kukupunguzia upweke, na kujiona kwamba uko mwenyewe, huna msaidizi, huna mtu wa kuongea naye. Kule kujikeep busy kufanya vitu, kuendelea na shughuli zako, kwanza vitakupa furaha na vitakuondolea ule muda wa kufikiria yale mambo zaidi kuliko mambo yako mengine ya msingi. Kwa hiyo jitahidi, fanya shughuli zako. Kama ni mtu wa ibada, kuwa mtu wa ibada, hilo ni jambo la muhimu sana. Kuwa mtu wa ibada, engage katika mambo ya usuo familia yako, kama ni marafiki wazuri, kama ni ndugu, familia, kama ni wazazi, jumuika nao katika mambo mbalimbali. Hiyo itakusaidia kuondoa upweke na kuweza kupona kwa haraka. Lakini hakikisha watu ambao unakuwa hakikisha watu ambao unakuwa karibu nao ni watu ambao watakusaidia na utavuta salama katika maumivu hayo. Lakini pia jambo lingine la muhimu ambalo ni jambo la sita la kufanya baada ya kutengana na mtu ambaye huenda ulimpenda sana, usisahau kujiondoa katika mazingira yote ambayo yanakuletea au kurudishia kumbukumbu za mtu huyo. Kama umeamua ama mmeamua kwamba Hakuna kuendelea tena, maana wakati mwingine mnaamua tu kwa pamoja, sio lazima kuwe na kutokuelewana ama ugomvi. Kuna wakati watu wanakaa mezani kwamba bwana rafiki yangu, ama kama ni mchumba, haya mahusiano bwana ninavyoona hatutoboi. Kwa hiyo unaonaje tukamaliza deal hapa hapa, kila mtu akaendelea na maisha yake. Watu wanakubaliana na mwenzake analipima, anaona kweli bwana nikiona wewe sio ubavu wangu, naomba tu kila mtu aendelee na mambo yake. Unakuta watu wanaachana kwa kuelewana. Kwa hiyo jitahidi kujiepusha na kujiondoa kwenye yale mazingira ambayo yatakurudisha au yatarudisha kumbukumbu ama maumivu katika jambo hilo. Kwa mfano picha, wakati mwingine umeachana na mtu lakini una picha zake kwenye simu, videos, messages, unapitia kila siku, unazidi kujitonesa, unalia kila siku, maumivu hayaponi kwa sababu tu ya kumbukumbu ambazo umeziweka wewe mwenyewe. Kwa hiyo futa kumbukumbu zote, ondoa vitu ambavyo vinakukumbusha, aidha ni zawadi ambazo alikuwa anakupa, maeneo labda mlikuwa mnapendelea kwenda kukaa, labda kuongea, jiepushe nayo ili uwe salama na upone haraka na kuendelea na maisha mengine. Wakati mwingine mitandao ya kijamii unakuta mtu mmeshaachana, namba yake bado unayo kwenye simu, una view status zake kila siku, leo kajiweka yuko na labda amepata mchumba mwingine, unaanza kuumia, oh jamani mimi, unaanza kulia tena, yani unaanza upya. Hayo yote ya nini? Futa kumbukumbu zote, jiepushe kuwa karibu na wale ndugu zake, marafiki zake ambao ulikuwa karibu nao wakati mkiwa pamoja. Jiepushe, jiweke mbali, na sio kwa ubaya, sio kwa chuki, lakini kwa ajili yako wewe mwenyewe na uponyaji wa roho yako. Uponyaji wa roho yako. Unfollow kama ni kwenye mitandao ya kijamii, Usiwe na kufuatiliana tena, kutakurudisha nyuma na hautafikia malengo yako. Lakini jambo lingine la muhimu ambalo ni jambo la saba ni kwamba epuka kuanzisha mahusiano mengine mapema baada ya kuachana na mahusiano yako. Watu wengine sasa wana ile kwamba sasa naanzisha mahusiano nimkomeshe. Anaachana na mtu huyo ghafla kashaanzisha mahusiano mengine. Mwisho wa siku unakuta yale mahusiano yanakuwa sio sahihi na anaangukia kwenye maumivu mara mbili zaidi. Kwa hiyo epuka kuingia kwenye mahusiano haraka. Jipe muda wa kupona. Jipe muda wa kutulia. Mara nyingi tunasema kwamba mtu anapotoka katika kuachana aidha na mchumba wake au rafiki yake ambaye alikuwa anampenda sana, katika fikra zake, katika ufahamu wake, yani mind yake haiwi normal kwa wakati huo. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa mtu huyu akafanya maamuzi mabaya, akashindwa kuamua vizuri kwa sababu ufahamu wake hauko katika hali ya kawaida, hisia zake haziko katika hali ya kawaida, ni rahisi sana kukosea. Kwa hiyo jipe muda, pona, tulia na uwe tayari kwamba sasa hapa labda nahitaji sasa nipate mwenza wangu wa maisha, nianze kutafuta, nianze kumuomba Mungu. Hapo ndipo unaweza ukaanza tena, lakini ni baada ya kutulia, kupona. Epuka kuanzisha mahusiano mapema baada ya break up. Lakini kitu kingine cha muhimu cha nane ni kwamba epuka kuweka visasi baada ya kuachana ama kutengana katika mahusiano. Epuka kuweka uchungu na kisasi. Watu wengi hapo ndipo wanaharibu kabisa hulka zao, wanaharibu attitude yao, wanaharibu maisha yao na ule utu unaisha kabisa, kwa sababu ameweka uchungu, ameweka kisasi. Na wengine huko ndo wanaenda kumaliza maisha yao kwa kufanya na uhalifu, kufanya makosa ya jinai kwa sababu tu ameendekeza uchungu, ameendekeza hasira na kisasi. Tunaamini kwamba mtu mzuri sana ambaye ameumizwa sana akaweka uchungu ndani yake, baada ya muda huyu mtu ataharibika upande wa fikra zake, upande wa attitude yake, mtazamo wake juu ya mambo, hulka yake, lazima itaathirika mtu huyu. Na tunaamini mtu huyu baada ya muda, Baada ya kulimbikiza ule uchungu atakuwa ni mbaya kuliko hata yule mtu ambaye alimsababishia yale maumivu. Kwa hiyo uchungu ni kitu kibaya sana ndani ya mtu. Ni kitu kibaya na kinaharibu watu, kinaharibu utu wa mtu kabisa. Mtu alikuwa mzuri lakini ghafla amekuwa mtu wa ajabu ajabu, mtu mchungu mchungu, yani mtu ambaye ana wivu wivu muda wote, mtu ambaye haridhiki kwa sababu tu alijiwekea uchungu, alijiwekea kisasi juu ya jambo fulani. Kwa hiyo epuka sana kuweka uchungu na visasi katika maisha yako kwa sababu tu umetengana na mtu fulani ambaye ulimpenda. Epuka kisasi, samehe. Jamani, samehe. Tuchukue mfano wa Yesu Kristo ambaye alitusamehe dhambi zetu. Yesu Kristo ambaye alifanyiwa mambo mabaya duniani, lakini baada tukapata neema ya kusamehewa na mpaka sasa tuko tunapata neema ya kumjua Mungu. Samehe, mwanadamu ni mwanadamu. Jenga mtazamo kwamba mwanadamu ni mwanadamu, mwanadamu anakosea. Kwa hiyo samehe lolote lile, na husamehi kwa sababu ya yule mtu aliyekutenda ubaya. Samehe kwa sababu yako, kwa ajili yako na Mungu. Utakaposamehe ndio unaachia nafasi ya moyo wako kuwa msafi na kupokea vitu vipya na kustawi tena na tena na tena. Usiruhusu shetani afanye uharibifu ndani ya moyo wako kwa sababu ya maumivu. Utajikuta umeua, umefanya hiki na hiki na umeishia jela ama umekufa wewe mwenyewe kwa sababu ya kitu ambacho ungeweza kusamehe. Lakini jambo la tisa na la mwisho, utakapoona umefanya njia zote hizi imeshindikana, unajisikia uchungu, unajisikia kuchemka ndani ya moyo wako, unajisikia kama ujidhuru au mdhuru mtu mwingine, tafadhali shirikisha watu wako wa karibu unaowaamini, aidha wazazi au rafiki unayemwamini ambaye anaweza kukushauri vizuri, anaweza kukuongoza vizuri. Lakini pia usisahau kutafuta ushauri wa wataalamu, maafisa ustawi jamii, wanasaikolojia na watu wote ambao wanatoa tiba hii ya kisaikolojia. Jitahidi kutafuta ushauri ili usaidiwe kuongozwa na kusaidiwa katika kuondokana na hayo maumivu na huo uchungu ndani yako. Mara ngapi umesikia katika mitandao ya kijamii, katika habari kwamba mtu amemuua mke wake kwa sababu ya wivu wa kimapenzi. Mtu amemuua, amemchoma moto mpenzi wake, amemchoma moto mchumba wake akiwa ndani, amemchoma kisu, amefanya mauaji ya kutisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya wivu wa kimapenzi. Kwa hiyo jitahidi kupata msaada ili ulinde afya yako ya akili, ili ulinde moyo wako. Hata Biblia inatuambia linda moyo wako kuliko yote uyalinda, kwa maana huko ndiko zitokako chemchemi za uzima. Kwa hiyo linda moyo wako kwa kusamehe na kuepuka uchungu, kuweka uchungu usio na maana ndani ya moyo wako, lakini pia pata msaada kutoka kwa watu ambao tunawategemea kutusaidia katika jamii kama watumishi wa Mungu, wanasaikolojia, maafisa ustawi wa jamii, ndugu jamaa na marafiki ambao unaweza kuwaamini ili waweze kutusaidia katika kuondokana na changamoto hiyo na kusaidia kuyaokoa maisha yako. Lakini lazima ujitahidi kwa namna zote kuwa na fikra chanya juu ya mambo mbalimbali yanayotokea katika maisha yetu. Kijenga kila jambo kilijengea fikra chanya, wakati mwingine linakuwa ni jambo la kuumiza sana, lakini ndani ya hilo jambo utapata cha kujifunza, Utapata cha kumsaidia mtu mwingine, utapata jambo litakalo kusaidia kuongoza watu wengine, aidha ndugu zako, watoto wako katika maisha ya baadaye. Kwa hiyo kila jambo linalotokea katika maisha yetu tulichukulie kama somo, tulichukulie kama pito ambalo linatukomaza kwenda kutuimarisha katika maisha ya baadaye. Wakati mwingine mambo mengine anaweza akatunyong'onyeza kabisa tukajiona, oh, labda hatuna thamani, labda hatustahili vitu vizuri, labda hatustahili furaha. Lakini hebu kuwa na fikra chanya kulitumia jambo hilo kujifunza. Wakati mwingine sisi ndo tunakosea. Unakuta imetokea jambo limekuumiza sana, lakini chanzo cha jambo hilo ni wewe. Chukua pia nafasi hiyo kutulia na kujifunza, lakini pia na Learn kuomba msamaha pale ambapo utamuumiza mtu mwingine. Napenda tu nikuambie kwamba kuna watu wamefungwa katika ndoa zao, katika mahusiano yao kwa sababu tu walishaumiza roho za watu wengi na roho za watu wengi zimetoa machozi kwa ajili yako. Wewe binti, wewe kijana, ujue kwamba kila chozi linalodondoka kwa ajili ya dhulma au maumivu ambayo umesababisha kwa makusudi, lazima utalilipia. Kwa hiyo hebu usiwe heartbreaker kwamba unaanzisha mahusiano, unaanzisha uchumba, unavunja kwa sababu tu unajua kwamba kuna watu wanajisifia kabisa kwamba mimi sijawahi achwa. Mimi nikiwa na mchumba na kuwa naye nikichoka na achana naye, anaona ni sifa. Kumbe ni pando baya ambalo anapanda na ni laana katika maisha yake na kizazi chake. Kwa jitahidi sana, kama huna uhakika kwamba huyo mtu ni ndiyo mtu wa maisha yako, kama huna uhakika, kama humpendi, tafadhali, tafadhali, hasa vijana, tafadhali usimrubuni huyo msichana na ukamfanya akupende na baadaye ukaumiza moyo wake. Utajipalia makaa ya moto na lazima yatakuchoma. Kuwa mwema. Usianzishe mahusiano, uchumba pasipo na lazima ya kufanya hivyo. Hakuna uharaka wala ulazima. Subiri wakati sahihi wa Mungu akuletee mtu sahihi, kisha uwe committed katika kuhakikisha kwamba unampa furaha mwenzako na yeye pia anakupa furaha mpaka ule wakati ambapo mtafikia hatua ya kufunga ndoa na kuwa mke na mume. Epuka kuvunja mioyo ya watu, epuka kusababisha machozi katika macho ya watu. Basi ndugu mtazamaji wa Joy Gospel TV, mpaka hapa tumefikia tamati ya kipindi chetu kwa leo. Lakini kumbuka kwamba tamati ya kipindi kimoja ni maandalizi ya kipindi kingine kizuri kijacho wiki ijayo. Nikusihi tu endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ili kuweza kupata vipindi vingi zaidi vinavyorushwa kupitia Joy Gospel TV. Unaweza ukatufollow katika mitandao yetu ya kijamii, katika Instagram, katika Facebook, lakini pia katika channel yetu ya YouTube. Unaweza kusubscribe ili uweze kupata vipindi vyetu kwa uharaka zaidi. Na kushukuru sana kwa utazamaji mwema. Mimi ni Rehemaeli Robert, mpaka wakati mwingine. Bye bye.